Unatengeneza mazingira ya Mungu kutokujidhihirisha kwa watu hao na kwako pia. Atajulikanaje Mungu kama wangeinamia sanamu? Lakini Mungu amekuja kujulikana kwa sababu walisema no, katika hili hatuna sababu ya kukujibu. Mungu tunayemtumikia, Mungu ninayemtumikia anaweza akafanya muujiza. Mungu ninayemtumikia anaweza kuponya. Mungu ninayemtumikia siwezi kwenda kwa waganga. Lakini leo ukizunguka kwa waganga huko kuna wapendwa kibao kule. Mwingine alikuwa shemasi, mwingine alikuwa mzee wa kanisa, mwingine alikuwa mchungaji, mwingine alikuwa askofu, akaugua sehemu au ikawa hivi, au kwa sababu shangazi amesema. Mwingine huyo hapa alipelekwa na mume wake akapelekwa sio ni wapi huko. Sasa kwa sababu ya kumheshimu mume anayekupeleka kwa shetani, unakuwa mpole kama kondoo anavyopelekwa machinjoni. Yaani mtu anakupeleka kwa shetani halafu bado umetulia. Yaani mtu yeyote anayekupeleka kutenda dhambi, hata kama angekuwa ni askofu, wala usiwe mpole hapo, mbio. Kwa sababu mtu anayekupeleka kwenye jambo litakalo kukosanisha na Mungu, huyo ni muuaji. Kwa sababu kitendo cha kuabudu, na Biblia inasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema mimi ndiye niliyewatoa katika nyumba ya utumwa, msiwe na miungu mingi. Na hiyo ndio amri ya kwanza, msiwe na miungu mingine. Sasa mtu anakuvunjia hiyo amri kuu kabisa hiyo, umetulia tu, kisa ni mjomba, shangazi, sengi, baba. Tukibira baadaye baba. Sasa sijui kama unaona hawa jamaa wanasema, wanaambiwa, je, ni kwa makusudi hujanywa hii dawa? Ni kwa makusudi? Mara unauliza nani yako? Mimi ni nani yako? Sasa wewe ni nani yangu? Hapo mwila ulole mbione. Huyo ni baba mkubwa sasa amechachamaa mtale wa ukoo. Nasema kama imani yako haijakukosanisha na ndugu na watu, bado hujaokoka na hawataona Mungu. Lazima wakuchukie kwanza, lazima wakukatae kwanza, lazima wakufanyie mizengwe kwanza, ili waje wajue una Mungu. Ndio maana tunaona wakamfanyia kila kitu, lakini nafika mahali kuanzia majira fulani kukawa giza, ndipo wakaanza kusema walikuwa mwana wa Mungu. Tayari wameshamfanyia mengi, alikuwa mwana, hakika huyo alikuwa mwana wa Mungu. Ile tu anakata roho, kukatanda giza masaa, jua likafunikwa, kukawa giza kabisa. Ndipo wakagundua mwingine amempiga mkuki, maji na damu. Na Biblia alikuwa na jicho moja kama kameramazi wa zamani. Sasa yale maji na damu yakatoka ubavuni. Huyo mwanaume yuko hai mpaka sasa, anaitwa Yesu. Walimfanyia mengi sana, wakamtenda machungu. Yale maji na damu yakadondokea kwenye ile jicho lenye chongo, likaona saa hiyo hiyo, ila tayari amemtoboa. Tena pengine alienda kwa jeuri mno, kama anachoma kitimoto. Hebu jaribu kuvuta picha, ndo wewe sasa hapo unasema jamani, nitaokoka baadaye. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukafanyiwa vitu, watu wakakukataa, watu wakakuona haufai, hata wazazi wako tu wanaweza kukutupa, lakini baadaye wewe ndio ukafanikiwa. Kwa sababu aliye na hatima ya Sio baba, sio mama,